Tumeona tukae na ndugu yangu hapa tujaribu kuzungumza na nyinyi ambao mnatutizama hapa, hususa ni vijana wenzetu kama sisi. E bwana, katika upambanaji, pambana unapopambana, vuja jasho unapovuja, lakini hautakiwi usahau unapotoka, umepaachaje.
Nyuma, yani ulipotoka.
Kwa nini tuseme hivyo? Kwa sababu wapo vijana wenzetu kama sisi ambao wanapambana kwa spidi kubwa sana, wanatoka jasho, lakini kile kidogo ambacho wao wanakipata kinapitia mambo mengi sana. Mambo hayo ni kama ulevi, au sio bana?
Starehe, yani starehe nyingi zile.
Kuiga vitu ambavyo havina maana. Alafu muda huo huo mama yake mzazi au baba yake
ana shida na pesa,
umeona, na kashampigia simu na kumwambia fulani, mwanangu, nina shida na shilingi 10,000. Alafu yeye ile 10,000 kuna Aisha, kuna Ashura,
kuna Mwajuma,
wao washamuwahi kabla ya mama yake, eti tu kwa sababu wao ndo wa kwanza kumwambia shida yao. Anaangalia kwenye akili yake, Aisha na Mwajuma nimpe nani? Ashura na Aisha nimpe nani? Alafu mama yake ashalia shida,
ana shida na shilingi 10,000.
Wakati asichokijua ni kwamba mama yake kwenye shilingi 10,000 atakavyomtumia hata shilingi 3,000, mama anashukuru, ananyanyua mikono juu, anamuomba Mungu mwanangu, naomba uzidi Mungu naomba umbariki mwanangu azidi kupata.
akujalie
Lakini yeye ile pesa anakimbilia kwenda kumpa Aisha, alafu eti anataka awe na mafanikio. Wewe uliona wapi?
Hamna mafanikio ya hivyo.
Blaza, hebu ongea nao, waambie uhalisia wa maisha jinsi ulivyo, sababu naelewa kwamba ni wachache sana ambao wanajua nini maana ya maisha.
Yaani kiufupi, yani maisha ni tuseme ni mabaya sana, haswa kwa vijana ambao wanapenda sana wanapenda sana starehe kuliko kule nyuma walipotoka. Inawaponza sana kwa sababu unajikuta upo na piskali, una shilingi 10,000, mama yako anakupigia simu, mwanangu, hapa nimezidiwa, sijala na siku 4. Alafu yule piskali anakwambia ana shida na bando. Yaani mwanangu, nasamini sana mwanamke aweke bando kuliko mama yako, kwa sababu mama yako yeye ndo alokuleta hapa duniani, na kama alikuleta duniani, kwa nini kile cha kwako usimpatie yeye? Kwani wewe